Niende wapi mama? Mimi ninachojua hapa nimeolewa, hapa ni kwa mume wangu na hapa ni nyumbani kwangu. Hayo mengine siyajui na siwezi kuondoka hapa kwa sababu yenu nyinyi. Nitaondoka hapa kwa ugomvi wangu mimi na mume wangu, lakini sio nyie. Naona umesimama unataka kunipiga sasa. Njoo nipige. Maana kukaa umeona haitoshi. Sasa umesimama. Mimi nashangaa mama. Ni lini ugomvi utaisha humu ndani? Kila siku chokochoko. Mimi sijui nimekukosea nini. Unajua kabisa hapa ni kwa mume wangu na mimi na mume wangu hatuna shida yoyote, ila wewe ndo unaleta ugomvi humu ndani mama. Wewe ni mama, unatakiwa upatanishe, lakini kila siku ndo unaleta ugomvi. Unashangaa? Unashangaa nini? Wewe nikwambie ukweli, sikupendi, sikupenda ulivyoolewa na mwanangu, sikutaki. Yaani ingekuwa uwezo wangu ungekuta umeshaondoka humu ndani. Sikutaki. Kosa langu nini mama? Wewe jua tu sikupendi wala sikutaki. Wifi, habari za sasa hivi? Makubwa. Ehe, una shida gani? Maana sijakuzoea wewe kunisalimia mimi. Hamna bwana wifi. Unajua leo jioni nilikuwa nataka nitoke. Sasa nywele zangu hizi nimechoka kwa kweli kuvaa malemba. Wifi, nilikuwa naomba niazime ka wigi kako kale na kagauni kazuri zuri tu. Sina mwaya, afu nguo zangu wewe hazikutoshi kwa kweli. We mnene, mimi hazikutoshi, magauni yangu hayakutoshi. Kwa hiyo umeamua kunitukana na kuniambia mimi ni mnene. Alafu haya mawigi na nguo si kakaangu ndo ananunua. Kwa hiyo kuniazima tu umeona issue. Mimi ndio maana nasema kila siku mamangu anasema wewe ni mchoyo. Kumbe kweli. Aka asubuhi usinitafutie kisirani mimi. Sitaki kabisa kisirani na nyie. Eh? Sina. Jamani, si nishasema sina au? Hata kama kakako ananunua sina sasa. Yaani unajikuta hizi ndoa tu. Leo unaweza ukawepo, kesho akawepo mwingine. Acha mashauzi. Mama, umepatwa na nini? Mama, unaumwa? Mwanangu, najisikia vibaya sana. Naumwa. Yaani naumwa sana. Kaniletee maji tafadhali. Mama, ngoja nikimbie nikamwite wifi kwanza tuende hospitali. Yaani una hali mbaya kweli. Wifi, hali ya mama imebadilika ghafla. Twende ukanisaidie. Yaani mama anaumwa sana. Sijui pressure yake itakuwa imepanda. Yaani mbona mimi nina usingizi, nataka nilale. Kichwa kinaniuma kweli yani. Si. Mama anaumwa au nielewi? Tena tukasaidiane tumpeleke hospitali. Amebadilika ghafla, hali yake sio nzuri. Nimekwambia mimi naumwa, kichwa kinaniuma, nataka nilale. Wewe si umekuja hapa kwa ajili ya mamako. Mpeleke hospitali. Mimi naweza nini jamani? Mimi siwezi kumuuguza mama yako. Mimi ni mchawi, mimi ni mchoyo, nina roho mbaya. Nawezaje kumpeleka mama yako hospitali? Nadhani upo hapo kwa ajili yake. Fanya kazi yako. Yaani wewe ndo unanijibu hivyo mimi? Subiri kaka aje. Kwanza naenda kumpigia kaka simu namwambia yote ulionijibu. Yaani utaondoka tu humu ndani nakwambia. Mpigie sasa hivi. Vipi mama, unajisikiaje sasa hivi? Kwa kweli mwanangu, sasa hivi kidogo afadhali.
Mungu ni mwema mama, maana ulikuwa una hali mbaya. Vipi, umekuja na wifi yako au? Mbona simuoni? Amekataa kabisa mama, amesema hawezi kuja hospitali. Nimepambana mama kuleta mpaka hapa, ila nimeshampigia kaka, yuko njiani anakuja. Afadhali kaka yako leo ndo atajua mke wake yukoje, maana kila siku waga anabisha. Leo ndo atajua kwamba ameoa mwanamke wa design gani. Ah, lakini kikubwa mama upone, achana na hayo kwanza.